Haya, taarifa ni nyingi, vitu ni vingi ambavyo tunaendelea kuweza kujiuzana kupitia hapa nyumbani Voice Kitaa TV, na ninazo taarifa kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wanamaliza mikataba yao na kocha tayari ameshafanya mapitio. Wapo ambao watachomolewa au wanachomolewa, alafu wapo ambao wanatajwa, kocha anasema bado anawahitaji na wapo kwenye mazungumzo ya kuweza kuongezewa mikataba au mkataba mpya kuendelea kuweza kusalia ndani ya kikosi cha timu ya wananchi Yanga. Ni kina nani na wanaochomolewa vipi, pia umuhimu wao au sababu zipi ambazo zinawafanya washindwe kuweza kuongezea kandarasi mpya. Hayo ni maswali ambayo inawezekana ukawa unajiuliza, lakini majibu yake niko nayo hapa na nitakufahamisha. Karibu sana kwa ku subscribe, utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa nazo kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kushare na rafiki yako pia au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, kila mmoja wetu aweze kufikiwa nazo au kuweza kufahamu. Hii ndio kazi yangu na mimi nipo tayari kwa ajili ya kuweza kukujuza au kukufahamisha ni kitu gani ambacho kipo kwa hivi sasa. Inapo kuja kwenye swala zima la usajili katika kipindi hiki, naweza kusema kwamba timu ya wananchi Young Africans pamoja na uongozi kwa ujumla, lakini pia kamati ya usajili au kamati ya mashindano wamefanya kazi kubwa sana kwa namna ambavyo walisajili. Usajili umekuwa na tija, ila sasa wapo baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni, inamalizika mwishoni mwa msimu huu, msimu utakapokuwa na kwisha, na wao pia mikataba yao itakuwa ina kwisha. Na baadhi ya nyota au mastaa wa Yanga ambao mikataba yao inamalizika msimu huu ni pamoja na Deus Kaseke Mwaisa, ambapo imetajwa kuwa uongozi wa klabu hiyo hauna mpango wa kuweza kumwongezea mkataba, na hiyo ni kutokana na kushindwa kuonyesha makali yake chini ya kocha Nasreddine Nabi. Kwa hiyo huyo ni mmoja wapo ambaye anatajwa sasa hivi, ripoti zake zimetajwa. Na Kaseke alikuwa na kiwango kizuri kwa msimu uliopita, na msimu huu mambo yamekuwa magumu kwake, ambapo ameshindwa kuweza kumshawishi kocha Nabi kuweza kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza. Sasa kutokana na hilo, maana ni kwamba kocha hana namna nyingine yoyote kwa mchezaji, na mtoa taarifa au chanzo kimepenyeza kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga mikataba yao inaelekea ukingoni mwishoni mwa msimu huu, wakiwemo Saido Ntibazonkiza pia na Deus Kaseke. Saido, uongozi upo tayari kumwongezea mkataba kutokana na kiwango chake kuwa bora. Pia kocha Nasreddine amesema bado anamuhitaji kwenye kikosi chake. Hii ni mtoa taarifa ambaye amepenyeza. Saido, kumbuka mwanzo pia alikuwa anatajwa mkataba wake unamalizika na walikuwa Yanga wapo tayari kuweza kuachana naye, na kocha mara kadhaa alikuwa ikunukuliwa kwamba kuliko kumtumia Saido Ntibazonkiza ni bora Feisal Salum Feitoto. Kwa hiyo sasa hivi Ntibazonkiza tunamuona kwenye kikosi cha kwanza karibia kila mchezo. Nafikiri yale maneno ambayo kocha aliwahi kuyazungumza hayakumdisappoint, bali ilimfanya akaenda kwenye mazoezi akaongeza vitu, na sasa hivi humtoe katika kikosi cha kwanza. Tumekuwa tukimshuhudia Nabi akimpanga katika kikosi chake. Jambo zito anasema mtoa taarifa lipo kwa Kaseke ambaye msimu uliopita aliongezewa mkataba wa mwaka mmoja, lakini sasa ameshindwa kuonyesha kiwango bora kiasi cha kumshawishi viongozi wa benchi la ufundi. Kwa hiyo kumbe alishaongezewa mkataba mwaka uliopita, ila kwa sasa ni kwamba kutakuwa kuna ugumu kwa sababu ya yeye kushindwa kuperform, kushindwa kuwa na kiwango ambacho kinamshawishi kocha kuweza kumpanga katika kikosi cha kwanza. Anaendelea kusema kwamba viongozi kwa sasa wameweka wazi kwamba hawana mpango wa kumwongezea mkataba wa kuendelea kubaki kwenye timu, lakini pia kuna uwezekano wa timu kuachana na mchezaji mwingine ambaye ni Paul Godfrey, ambaye kwenye dirisha dogo alikuwa kwenye orodha ya kuachwa. Hizi ni taarifa kutokea ndani ya kikosi cha Yanga juu ya wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni kuweza kumalizika, na wapo ambao wanatajwa kwamba kuna mazungumzo yanafanyika kati ya uongozi pamoja na wachezaji husika kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo wataendelea kuweza kusalia katika kikosi hicho. Kwa mtu kama Saido Ntibazonkiza, big yes, kwa upande wangu, kwa maoni yangu, kuongezewa mkataba itakuwa ni kitu chenye tija zaidi, na nafikiri uongozi pia na kocha wameliona hilo mapema, sababu pengine wangetupa dhahabu afu ingeenda kuokotwa na watu wengine, alafu tena ingekuwa ni majuto. Kwa hiyo kwa Saido Ntibazonkiza, big yes, ameperform kwenye kila mchezo, tunaona mchango wake na namna ambavyo anajituma. Kwa wengine tusubirie tuone taarifa, ripoti itakapotolewa, basi tutakuja tukufahamishe, ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati, na kukumbusha tu kuwa mwanafamilia kwa kujiunga kwa kusubscribe, na mimi sitaacha kukufahamisha ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa sasa nikutakie wakati mwema, baadaye tena.
Atakuwa analipwa mshahara wa kiasi gani. Hakuna klabu yoyote ile, narudia, klabu yoyote ile Ulaya ambayo itatoa taarifa yao kupitia social media ama website kwamba mchezaji huyu analipwa mshahara kiasi fulani. Ever never.
Haipo, haipo, haipo.
Wenyewe wanaandika tu urefu wa mkataba, full stop.
Yes. Yes.
Ada na mshahara waandike. Tunavisikiaga ni kwa sababu tu labda wakala wake amevujisha tu kwa mwandishi wa habari ama vipi, ndio maana sisi tunavisikia.
Umevujisha kwamba huwa analipwa pesa,
Lakini klabu kama klabu, nenda sasa hivi kwenye website ya Chelsea, wakati Lukaku kasajiliwa, mtu mahali ameandika ada.
kwamba kujua mkataba uko hivi na hivi unalipwa hiki, lakini hii inaenda sambamba na kuingia katika transformation. Unajua hatuwezi kuanza yani tumekufa leo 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 tuingie motoni au tuingie peponi. Leo ukifa kwanza kaa kaburini, sota kule, gongwa na majoka nini nini nini, baadaye ndio Mungu akufufua utachagua ama pepo ama moto kutokana na matendo yako. Kwa hiyo tufanye subira, hayo yatakuja taratibu.
Okay.
Kabla sijamaliza nikiwa okay.
Maana tuna mtu tayari kwenye line hapa, tulikuwa tunamhold ila maliza kwanza na
Haya, mpe. Malizana huyo mtu, raia mwema huyo.
Okay, hello, habari za asubuhi, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Muidini Ahmad Chinengo, napiga simu kutoka Mbagala Salambe kwa Mbiko.
Karibu sana. Una swali lolote kwa Haji?
Swali langu ni kwamba kama sisi wanayanga ambao hatujapitia kwenye matawi tunataka kadi ya elektroniki, tunaweza kwenda klabuni au maeneo gani? Maanake hatujajiunga na tawi lolote. Hilo swali la kwanza la Haji.
Okay, unalisikiliza kwenye line ama unaondoka?
Nasikiliza kwenye line bado naendelea na msemaji hapo wa mabingwa watarajiwa, mabingwa wa kihistoria.
Okay. Okay, analijibu swali lako na muda wetu unakimbia kweli kweli.
Ngoja niseme jamani, kwenye ishu ya mwanachama, usajili wa mwanachama.